Bana, bado tupo nyumbani kwa Mama Hasani hapa. Unayemwona amekaa hapa ni Mama Salama. Leo amejiamini, amefungua mpaka na mlango.
Na sina baya.
Na ndani yumo Ratifa. Hatujui nini kinachoendelea katika mji huu. Mama Hasani, Mama Salama, tuanze hapo. Huu ujasiri umeutoa wapi?
Ujasiri ninao, hata Latifa mwenyewe anajua kama mimi ujasiri ninao. Na ndio maana anashangaa nimefungua mlango na bado yeye yuko ndani, mimi nimekaa hapa.
Mm.
Fanya kama unaniona nimekaa kama nimekaa kwenye baraza langu, yani nyumbani kwangu.
Mm. Mm.
Kwa sababu namuweza nje ndani.
Mm.
Na asichokijua simuogopi yeye wala mama mkwe wake.
Mm.
Si unaelewa?
Mm.
Sina yoyote ninayemuogopa kwenye maisha yao.
Mm.
Yaani mimi najiachia na ninajiamini na kazi yangu. Siku zote sijawahi kukwama wala sijawahi kufanya jambo ambalo halina maana.
Mm. Mm.
Si unaelewa?
Mm.
Na ndio maana nakwambia najiamini na jambo langu, najiamini na kazi yangu.
Yumo ndani ila anapita pita saa ingine anakuona yani
Anajipitisha kana anagombea umisi. Mtu wewe wanakaa yeye na mwanae.
Mm.
Hasani ni msukule na misukule mingine ipo.
Mm.
Yeye unaambiwa anabandika sufuria hilo la nini? Anaambiwa anabandika makande, makande gani anabandikwa mule? Kwa makande gani?
Na wewe sababu ya wewe kukaa hapa, maana unasema hapa sasa naika ulinzi.
Kuna vitu vyangu nimeweka. Kwa hiyo kila baada ya muda lazima nije.
Mm.
Ushanielewa? Nilichokiweka ni kama mtego, ila yeye hajui. Kwa sababu yeye bado hajakamilika kwenye hiyo system anayoingia.
Yupo Ratifa anakusikia bana.
Si unanielewa? Yeye bado hajakamilika kwenye hiyo system anayotaka kujiingiza. Alafu bado yeye ni mtoto mdogo sana. Umeelewa vizuri? Yeye yake nepi tu. Umeelewa eh? Lakini mimi ni mtu mzima. Akiniangalia mimi na utu uzima wangu, naweza kushindana na mtoto mdogo kama yeye?
Hapana.
Naweza nikashindana naye mimi huyu?
Hapana.
Sasa yeye akae atulie, atafakari maisha. Haya, hii mechi ya watu wazima hii anayotaka kuiingilia, anatakiwa aachane nayo, ataguna sana. Mimi nawazi, mimi sijali wala siwazi.
Yupo busy sana ndani, yani anaingia chumbani,
Yaani
Utaguna, guna
anatoka.
katika watu wasojali, mimi mwenyewe ndo sijali mpaka sijali tena.
miguno yote.
Yuko busy sana Ratifa.
Yaani sijali mpaka sijali tena.
Sasa
Ndio maana kwa mimi sichezi mechi na watoto wadogo.
Na ndio maana nakuangalia unafanya unayafanya mtoto mdogo nani?
Sichezi mechi na watoto wadogo. Yeye bado mdogo sana.
Mtoto mdogo nani mwenye kadi lake la kliniki?
Yaani bado hata ubwabwa wa shingo haujamtoka.
Wewe una kadi langu la kliniki.
Yaani mimi nikibishana na mtoto mdogo kama huyu nitaonekana punguani.
Babu. Mtoto mdogo wa kwako wewe, sio mimi.
lakini Mama Salama unamuonesha ujasiri wa hali ya juu sana.
Na bado nitauonyesha.
Lakini kuna kipindi
Yaani namsubiri hadi huyo bibi mtu mzima jau atakaporudi, naye nataka nimuonyeshe kwamba safari hii nimejipanga.
kuna kipindi ulikuwa unaogopa hata kugusa mlango, ila leo umeufungua na umekaa kabisa mlangoni.
He, ni kipindi hicho. Usiishi kwa kukalili kijana. Usiishi kwa kukalili. Maisha yanabadilika. Wazungu wanakuambia life is change.
Eti mtu mzima jau. Mtu mzima jau anayehusiana na nini? Leo hii mama mkwangu kamuite mtu mzima jau.
Ai, mtu mzima eka eka.
Sio kweli.
Sasa Mama Salama, sasa labda utuambie, umesema kuna vitu
Niambie.
Jamani, sikilizeni waambie mimi naenda
vyako umeviweka hapa.
Na kila baada ya masaa mawili lazima nipite hapa.
zangu.
Hivi vitu vinamaanisha nini? Labda unaweza watazamaji pia hawajui.
Vitu hivi vinamaanisha hivi, labda niwaelezee, maana nyewe watazamaji pia mnapenda ushashambi. Sio mnaelewa? Vitu vinahusiana hivi. Ina maana mazingira haya, kitu nilichokiweka, mchawi anayekuja kwa njia ya kichawi, sitaki kuambia vitu vyote vikaisha, nitakuja kuwaonyesha.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hata dada Pili asiona nimemuingilia kwenye anga zake, akazania mimi sijui kama yeye bado anaendelea kutumika.
Mm.
Si unaelewa?
Mm.
Na msubiri, unaweza kushangaa hata yeye.
Kwa hiyo kwa hiyo
Mfamaji dada, uishi kutapatapa. We ni mfamaji mpaka dakika hii.
Siongei mimi na watoto wadogo.
Ah, Dapili kahusiana na nini? Dapili kahusiana na nini?
Siongei na watoto wadogo mimi, naongea na wewe unayejielewa.
Nikwambie kitu ili ujue kwamba mimi simuogopi huyu dada.
Siongei na kibirigizi.
Yaani sasa hivi katika watu ambao ni mabodigadi wa mama Hasani.
Ni wewe.
Jamani, fanya kama unaona.
Sasa mimi mwenzake sipigani ngumi.
Ulikuwa unakataa
Yaani ni mimi tukalipana 500,000 mahakamani.
lakini mama
Yaani utakasirika sana, utateta, utaongea unavyotaka. Mimi ndio bodyguard ambaye najiamini, ambaye sina baya mjini.
Wewe utajijua mwenyewe.
Mama mkwangu nimemweka hapo.
Sasa Mama Salama,
Hata wewe ndo umemuweka, wewe ndo kakuweka.
Mama Salama, mimi sijaelewa.
Wewe ndo umewekwa.
Umesema hii ni kwa ajili ya mchawi yoyote yule. Sasa mbona Bipili pia naye anahusika kwenye dawa?
Anahusika nini?
Bipili hii dawa ihusiani naye. Si unaelewa?
Wamesema hata yeye akijichanganya
Akijichanganya kistaili, kwa sababu Bipili anayejifanya anamtetea hajui yeye na Bipili na mama mkwe wake wana bifu gani.
Mavi.
na wanabifu pia.
Si unaelewa? Na bifu lao kubwa mimi ninalolihisi kama mimi mtu mzima mwenye akili zangu timamu.
Hamna bifu bwana.
Mama Hassan anataka kula nyama za watoto wa wenzie, yeye kwake amtoe kwa sababu mmoja. Asa huyu anajifanya sasa hivi mama mwenye mama mkwe anamweka hapa, awe makini na muhurumie.
Kwamba nitatolewa.
I don't care. Sitaki kujua.
Mimi wewe ndio nikwambie kitu kimoja mama Salama usichokifahamu.
Bana mtazamaji, siri imevuja bana.
Wewe kaa Kaavyo, ongea uongeavyo, ila kuhusiana na mimi na mji wangu huwezi kunitenganisha nao.
Huyo Ratifa bana, leo ndo mwenye mji leo.
Sasa mji wake jamani, dunia simama shuke mimi mama
Leo
Hivyo hivyo utakavyoona, lakini huu ni mji wangu.
Salama. Hey. Ai hatari.
Wewe huwezi kunitenganisha na mji wangu. We ni nani?
Nikutenganishe kuhusu, nimtenganishe kuhusu nini?
We ni nani?
Wewe unamuelewa huyo?
Unajua na malikia kila sehemu.
Huyu mtoto anajua chizi maarifa.
Sisi maarifa kuhusiana na nini?
Hii, wewe mimi nikutenganishe kuhusiana na nini?
Unajua na kila sehemu wewe ni malikia. Kwamba unamweza kila mtu.
Bana mtazamaji, kinachoendelea hapa,
Sio kweli, huu ni mji wangu.
Yaani ninavyocheka nacheka kwa kujiamini.
Mama Salama leo ameonyesha hali fulani ya kujiamini sana kwenye huu mji.
Wewe unachamba afu mimi nimekaa mlangoni kwenu sasa.
Mama Salama, I say, huu ujasiri umeupata wapi Mama Salama?
Kaa, kwani umekatazwa? Kwani
Atajijua mwenyewe una upuuzi wake. Mimi nasibishana na watoto wadogo. Mimi nasubiri watu wazima wenzangu ngoma nagwa.
Wewe lakini umesema kwamba taarifa huyu ndo anayempatia Mama Hasani.
Ndo atampa.
sasa kama ngoma nagwa wewe,
Tunafanyeje hapa?
Ampe.
ingia ndani, mama
Nifanye nini
Kwa tuseme
mbona yupo?
ndani kwako?
mpaka saizi Mama
Ndani kwenu.
Mbona anapopaogopa?
Hasani anajua kinachoendelea hapa.
Anaogopa ndani.
Mama Salama. Kwa tuseme mpaka saizi Mama Hasani anajua kinachoendelea hapa.
Jamani, hizo simu kama wakala. Kila sani mama mkwe shobo. Afu hizo shobo mbinyuko.
Au sio?
Si unaelewa? Hizo shobo.
Kwa anajua matukio yote yanayotokea hapa. Anajua leo Mama Salama ametia kambi hapa.
Yaani kila saa yeye ni anampa ripoti. Afu na bado hajampa, atampa na zinginezo.
Zingine zipi tena?
Anazijua tu. Ndio maana nakwambia yeye ni mtoto mdogo.
Wewe ongea uongeavyo.
Sibishani na mtoto mdogo huyu.
Simu hii hapa, simu hii hapa, sikatai, simu hii hapa.
Bana, mtazamaji, itabidi tumpigie Mama Hasani bana.
Na mimi nina uwezo kumpigia hata mbele yako, lakini sitaki. Na wala mimi sinaga shobo hizo mbinuko unazosema wewe.
Sina shida baba.
Yaani wewe utaumia sana kwa sababu
Mlinzi wa
Hauna
usilolijua ni sawa sana usiku wa
mji.
jipya, tia ukipaka rangi.
giza.
Mimi ndo nimetulia hapa.
Hiki ndo kinachoendelea hapa bana.
Na wewe nakwambia shobo shobo rire.
Mama Hasani amepotea.
Wewe mwenye shobo ni wewe.
Kwa hiyo Masalama, ile Masalama.
Ai, mbona shobo shobo lile?
Mama
Ndo
Wewe shobo shobo
Salama.
nimekaa hapa na shobo lile zangu.
rire.
Mama Salama.
Una shobo mbinuko tena mimi ndio sina shobo mbinuko, mbinuko unao wewe.
Mama Salama. Mama Hasani walisema amepotea bana.
Angalia nilipokaa. Unakaa kwenye milango ya watu kama hivi.
Watu wakasema amepotea, haonekani kabisa, amekimbia.
Mama Hassan hajapotea. Mama Hassan kaondoka kwa miguu yake. Umeelewa vizuri? Naona kaenda kufanya mazingira yake huko. Lakini namwambiaje anachoenda kukifanya safari hii tutapambana kwa sababu nimekuamulia.
Kumbe yupo. Kwa kumbe yupo kabisa.
Sasa angekuwa yupo network ingekuwa busy. Anapatikana hapa kwenye simu, ina maana network hizi oya oya.
Kwa hiyo wewe unayemsubiri ni Mama Hasani.
Ndio ninadili naye.
Yupo ndani ingia.
Huyu mtoto mdogo niongee naye nini mimi?
Usije
Yupo ndani ingia.
Hata ubwabu wa shingo hujamtoa.
Mama Salama, usije ukasia kwamba Mama Hasani amepotea, kumbe yumo ndani humo.
Ma.
Namwambiaje yupo ndani ingia.
Tunahangaika hapa kumbe yupo ndani.
Mimi si ndo mjumbe.
Jamani, yeye ndo kijumbe ndio, lakini mimi ndo nakwambia, nakuhakikishia.
Mimi si ndo mjumbe ndio. Mimi si ndo mjumbe ndio. Yupo ndani. Yupo ndani
Yumo ndani.
Mimi siingii, ingia naye wewe.
ingia.
Tuingie ndani Latifa tu.
Mimi siingii,
Haya ingie.
Mimi niingie ndani mimi.
wewe ingia naye wewe. Mimi siingii.
Mwambie yeye alokaa hapo mlangoni aingie.
Ili iweje? Kama ndo umetumwa unipati.
Masalama anaogopa bana. Kuingia ndani sio kazi nyepesi.
Hii miji ya watu, miji imemilikiwa.
Anakwambia hawezi kuingia ndani bana, sio kazi nyepesi bana.
Nakwambia.
Hai.
Mtazamaji bana, sisi tunaondoka bana hapa.
Anachong'ang'ana ingia naye anataka kanile nyama.
Mama Salama sasa hii inaisha lini hii sasa hii?
Jamani, Mama Hasani atarudi, arudi leo, arudi kesho, arudi mwakani.
Maki hii vita naona umeivaa.
Mimi nadili na yeye.
Hii vita umeivaa kweli kweli hii.
Yaani safari nimeamua.
Haupoi wala hauboi.
Wala siboi. Fanya kama unaona.
Kazi kazi. Latifa mpaka atakubali tu awamu hii.
Awe sio kweli.
Yaani atakubali matokeo. Na
Sio
Atakutafuta tu.
shida yake anajua mimi atakubali, atakaongea na mimi.
kweli. Sio Tifa mimi ninajifahamu.
Sina shida ya kuongea na yeye, ila nataka nimwambie kuhusu mama mkwe wake, nitamuonyesha action.
Latifa mwenyewe atakuja tu mwenyewe Latifa, sisi
Na mimi nikiwepo umuonyeshi.
Hey, halo.
tunaamini hilo.
Hiyo action yako kawafanyia huko kina.